Lakini pekee Shusho, naomba nikukumbushe kitu kimoja. Watu walikuwa wanasema hawa hawaelewani, hawa wawili hawapendani. Wacha nivunje hiyo dhana leo. Hatujawahi kutokupendana, hatujawahi hata kusemezana vibaya, haijawahi kutokea hata kuwaza mimi niwaze vibaya au yeye awaze vibaya. Nimempenda kama mdogo wangu, ameniheshimu kama dada yake, na leo tuko mahali hapa na kitu kizuri suni kitatokelezea cha mimi na yeye, ili milango ya kuzimu tufunge vinywa vya uovu, ili Mungu abaki akitukuzwa mwenyewe peke yake. Huyu msichana, ile albamu yangu ya Nibebe, labda niseme watu wanaosema hawapendani, albamu yangu ya Nibebe, huyu ndo alinishonea nguo zote. Nguo zote alinishonea yeye, akanivalisha. Mungu akubariki sana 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 sana. Na ninaamini kwamba Mungu ataendelea kukuinua kutoka hapo ulipo leo na kuendelea kukuinua zaidi na zaidi. Natamani ile tukisimama, tukisema haleluya, mbingu ziitike. Mungu akubariki sana Shusho. Mungu awabariki ninyi wote. Mungu awabariki Wasafi, narudia tena. Baba zangu maprofet, tukija kwenu la kutuchapa mtuchapage tu, sisi hatukasiriki, tutalia lakini tutaendelea mbele. Mungu awabariki sana. Ambao wao ndo waimbaji wameanza kuimba miaka ya hivi karibuni. Nia yetu ya kufanya hivi, tunaomba mtuelewe, ni kwamba na ninyi muone kwamba wako mama zenu mbele yenu, wako dada zenu mbele yenu. Pale tunapopita mpite, wala msiogope. Nina miaka 20 tangu nimeanza Mteule Uwe Macho mpaka leo nimemaliza na Secret Agenda, na huku mbele bado naendelea. Kwa hiyo ninatamani nione vijana pia kupitia sisi na wao wajifunze jambo, hata kama wanaona kuna magumu tunapitia, lakini hatujawahi kushindwa. Kwa hiyo kushinda kwetu ndio kutawafanya na wao pia washinde. Tumeendelea kushinda na nasema tutaendelea kushinda. Ndio kwanza kumekucha, tumeanza. Huu mtoko wa Pasaka ndo tunaanza mwendo wa kuendelea kuimba. Niseme hivi, mpaka tunafika ule umri wa Bikidude tutaendelea kuimba. Kwa hiyo kama kuna mtu anategemea kwamba tutanyamaza, hatutanyamaza. Hatutanyamaza, hatutaacha kusema, hatutaacha kuimba. Lakini pia tumetaka kuiambia idara ya habari na michezo kwamba sisi tunayo nguvu na tuko pamoja. Mkiwa mnahesabu wanamuziki wa vitengo vingine na wa gospel, tupo sana. Na tunaweza sana kufanya kila kitu, maana sisi ni Watanzania, ni wazaliwa wa hapa, na tunaweza kufanya nguvu kubwa na tunaweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo mkikaa huko mjue pia tuna nguvu katika mwili, lakini pia tuna nguvu katika Mungu. Tunaweza kufanya kwa ajili yetu wenyewe, tunaweza kufanya kwa ajili ya taifa letu, na tunaweza kufanya kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukitoka hapa habari ipeleke kwamba tunaweza kufanya wenyewe, tunaweza kufanya kwa ajili ya taifa letu, na tunaweza kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu pia. Kwa katika orodha ya wasanii mkiweka, madamu mmetuweka BASATA tumekuwepo, na huku kwingine mtuweke. Madamu mmetuweka kwenye Wizara ya Michezo na Utamaduni, mkaweka muziki, hamkuweka imani, mkaweka muziki. Kwa hiyo mjue kabisa na huko nako mtuweke. Kwa hiyo mheshimiwa, peleka salamu zetu kwa waziri wa michezo na utamaduni. Nashukuru Mungu kwa sababu saa hii naibu waziri wa michezo mwana FA, mpelekee ujumbe, mwambie tupo, na anatujua vizuri sana. Mwambie tupo. Akipanga safu yake na sisi atupange. Asituache nyuma, maana tunalo neno la kusimama. Na asante sana, nisiseme maneno mengi, ila nataka kusema hivi. Tumekuja hapa maalum kuzindua mtoko wa Pasaka, na siku ile ya Pasaka pale Mlimani City hapata tosha. Wanasema hatupoi wala hatutaboa. Naongea kama Mswahili, hatupoi wala hatuboi. Ni lugha nyepesi sana na ni nzuri. Lazima, unajua, wacha nikwambie, tunaangalia Nigeria wanasimama wana nguvu moja, South Africa wana nguvu moja, why Tanzania kila mtu ameshika kitu chake tu anakwenda peke yake? Kwa hiyo hii nguvu lazima ivunjike, lazima tuweke umoja, lazima tusimame kama wanamuziki wa Injili na tufanye kitu kwa ajili yetu, kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya nchi yetu pia. Kwa hiyo kuanzia leo nataka niseme hivi, ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Na tumeanza hivi wawili, lakini tunasema tutaenda kwa mwimbaji yoyote Atakayekuwa anafanya shughuli yake yoyote, iwe kipaimara, iwe sijui anafanya nini, sisi tutakwenda. Maadamu leo shetani ameshindwa. Tunazungumza, nirudi tena kushukuru Wasafi. Mungu akiamua kusimamisha jina lake mahali, atasimamisha. Mungu akiamua punda azungumze, atasema. Wasafi, Mungu awabariki sana. Tulipoleta wazo letu, mkasema tuko tayari kuwabeba, tuko tayari kuwasapoti, tuko tayari kuwasaidia, tuko tayari kutembea na ninyi. Mungu awakumbuke. Asanteni sana. Mimi ni mhubiri, naweza kusema hapa mpaka asubuhi, lakini niwashukuru nyote ambao mmeacha kazi zenu, mmeacha majukumu yenu, mkasema twendeni tuwabebe. Ninyi ndio wategemeza mikono yetu. Leo najua hii mikono iliyotushikilia leo hamtatuacha siku zote, mtatembea na sisi. Na pale panapobidi kutukosoa, mnatukosoa. Fimbo inauma lakini inatengeneza pia. Kwa tunawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Mimi nisizungumze maneno mengi, lakini pekee Shusho, naomba nikukumbushe kitu kimoja. Watu walikuwa wanasema hawa hawaelewani, hawa wawili hawapendani. Wacha nivunje hiyo dhana leo. Hatujawahi kutokupendana, hatujawahi hata kusemezana vibaya, haijawahi kutokea hata kuwaza mimi niwaze vibaya au yeye awaze vibaya. Nimempenda kama mdogo wangu, ameniheshimu kama dada yake, na leo tuko mahali hapa na kitu kizuri suni kitatokelezea cha mimi na yeye, ili milango ya kuzimu tufunge vinywa vya uovu, ili Mungu abaki akitukuzwa mwenyewe peke yake. Huyu msichana, ile albamu yangu ya Nibebe, labda niseme watu wanaosema hawapendani, albamu yangu ya Nibebe, huyu ndo alinishonea nguo zote. Nguo zote alinishonea yeye, akanivalisha. Mungu akubariki sana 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 sana. Na ninaamini kwamba Mungu ataendelea kukuinua kutoka hapo ulipo leo na kuendelea kukuinua zaidi na zaidi. Natamani ile tukisimama, tukisema haleluya, mbingu ziitike.